Tunakaribia mwisho wa mwaka, sio tunakaribia, tuko mwisho wa mwaka. Mwaka umebalika siku chache sana, mwaka ushaisha, 2024 has gone. Nimeulizwa na vyombo mbalimbali vya habari, nazungumza nini, unasema nini watu wanapokwenda mwisho wa mwaka, lakini nimesema nilete pia hili hapa ambako kuna watu wengine ambao wanaweza wasinisikilize kwenye vyombo vya habari na maeneo hayo, lakini mkapata benefit kupitia platform hii ya YouTube ya kwangu. Unauendeaje mwisho wa mwaka 2024? Nafahamu kila mwaka unafika mwisho, na namna unavyouendea mwaka 2024 inaweza ikawa tofauti ya ulivyoendea mwaka 2023, 2022, na mkini inaweza ikawa tofauti na utakavyouendea mwaka 2025. Lakini sasa hivi Mungu ametupa neema ya kuwa 2024. Tumeanza Januari, tukaenda Machi, tukaenda Mei, tukaenda Juni, tukaenda Septemba, tukaenda Oktoba, Novemba, tuko Disemba. Siku chache zijazo mwaka unakata. Unauendeaje mwisho wa mwaka 2024? Mambo manne yatakayokusaidia kuuendea mwisho wa mwaka 2024. Jambo la kwanza, jiulize ni yapi yalikuwa malengo yako mwaka 2024? Natumaini ulipanga malengo Januari au Februari, lakini nafahamu kuna wengine ambao hawakuwa na malengo kabisa, ingawa na wewe unapanga eti kusherehekea mwisho wa mwaka. Unasherehekea nini wakati malengo ya mwaka huu huna? Kama ulikuwa na malengo, jiulize yalikuwa malengo yapi uliyoweka kwa mwaka 2024? Ni vitu gani vilikuwa malengo yako kwa 2024? Hivyo vitu ulivyoviweka ni vipi? Uliviandika? Vilikuwa kichwani? Unaweza ukaviona, unaweza ukavipitia. Jiulize ni vitu gani uliviweka kufanyia kazi mwaka 2004. Sijali uliviweka lini, kama ni Januari, Februari au Machi, lakini lazima ilikuwa mwanzo mwanzo wa mwaka kule. Unavikumbuka au uliweka afu umevisahau? Jambo la pili, fanya tathmini ya vile vitu ulivyoviweka au ulivyoweka kama malengo. Ni vitu gani umefanikiwa na vitu gani umevishindwa? Haiwezekani ukafanya tathmini wakati huvikumbuki. Utafanya tathmini vitu unavyovikumbuka, kwamba nilikuwa nimeweka malengo matano kwa mwaka 2024. Ninavyofanya tathmini naona nimefanikiwa vitu vitatu na vitu viwili sijafanikiwa, kitu kimoja sijafanikiwa. Make an assessment, evaluation ya ni vitu gani ulipanga kwa mwaka 2024 vilivyofanikiwa na ambavyo havijafanikiwa. Na vile ambavyo havijafanikiwa, jiulize kwa nini havijafanikiwa? Shida ilikuwa ni nini? Changamoto ilikuwa ni nini? Changamoto hiyo unaijua au hukuijua? Ilitokea wakati gani? Ilisababishwa na nini? Haya maswali yatakusaidia wakati una focus 2025 usirudie makosa yale yale. Jambo la tatu, je, kuna malengo ambayo uliyaweka 2024 ambayo hayakufanikiwa katika wakati unafanya tathmini ukagundua hayakufanikiwa na unataka kuyaleta 2025 ili uweze kuyaweka yakawa malengo ya mwaka 2025, au 2025 utakuwa na malengo mapya kabisa? Na kama utakuwa na mapya, jiulize yale ambayo hayakufanikiwa 2024 yanakwenda wapi? Je, hayahusiki na wewe? Je, hayana faida kwenye maisha yako? Kama yana faida, hebu jaribu kuyaangalia yapi ambayo yana qualify kuja 2025 kwenye malengo na theory za malengo na principle ya malengo. Inaruhusiwa kuhamisha malengo ya mwaka huu kuyapeleka mwaka mwingine kama yalikuwa yana sababu genuine za kushindikana mwaka huo, ili utengeneze sababu za kuwezekana kwenye mwaka mwingine. Kwa jambo la tatu ni malengo yapi yaliyoshindikana unayahamisha mwaka yawe malengo ya mwaka 2025. Kumbuka ukifanya hivyo huo umeshajibu swali kwa nini hayakuwezekana. Na jambo la mwisho, ni somo gani au ni shule gani, ni vitu gani ulivyoweza kujifunza au unavyoweza kujifunza kwenye mwaka 2024? Somo hili unalipata wapi? Kwenye lile swali, ni malengo gani nimeweza kufanikisha, ni malengo gani nimeshindwa kufanikisha, changamoto zilikuwa nini, ni namna gani naweza nikakabiliana na hizi changamoto 2025. Je, kuna mazingira ambayo changamoto hizi zinaweza zikaja tena 2025? Kuna mazingira ambayo naweza nikaepuka changamoto hizi? Inawezekana changamoto ikawa ni watu uliokuwa unahusiana nao, wanakusema, wanakusengenya, wanakuambia maneno negative na umeshindwa kufikia malengo yako. Hao watu waache 2024, usiende nao 2025. Jitahidi kuwa na watu wanaitwa OQP, only quality people. Somo gani umelipata? Lamkini somo unalotakiwa kulipata ni namna ya kujali afya yako, namna ya kujali hisia zako, Namna ya kujali watoto wako, mke wako, mume wako na ndugu zako. Somo ulilolipata 2024 lihamishie 2025, likupe spidi na motivation ya kufanikiwa. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki. Weka malengo mwaka unaokuja 2025, usome vitabu. Najiandaa kwa ndoa, malezi na namna ya kumudu msongo wa mawazo. Vinafika mkononi mwako ndani ya masaa 24 na namba za kupiga ziko hapa na bei yake ni nafuu kabisa. Naitwa Dr. Chris Mauki.